Nimeweza kupata nafasi na mwanadada Masha Love, wanamuita mama wa Uturuki. Ataenda kuzungumza hapa, maana siku hizi hapendi kuitwa Masha Manyonyo, hapendi kabisa. Mambo yamebadilika, au sio?
Hapana, Masha Manyonyo ndio jina langu na nalipenda hatari.
Kwa hiyo hujalibadilisha.
Sasa kwa nini nisijite hivyo? Wakati ndo utambulisho wangu kwa Tanzania.
Sasa Manyonyo si alipo tena, nyonyo limepotea.
Sio hili hapa, liko hapa.
No editing.
Hapana. Yaani niko live.
Hakuna operation.
Hilo niko nalo hili hapa.
Unajua ulitupa pressure wenzio wa Tanzania.
Operation nimefanya hapa, tuongelee kwanza kuhusu maziwa nimeyakata na shepu ninayo.
Kwa huyu tunafanya.
Ndio inakuja sababu bado sijapona vizuri.
Na kuona. Kwa hiyo shape inakuja.
Shepu ipo itakuja. Yaani hapa nina wiki 2 za kupona. Tutaonana nani wabaya huko mitandaoni. Wachati kwanza nimepata kama oda. Yaani nina oda.
Una oda?
We?
Oda ya nini sasa?
Oda ya nini? Ya wachati, unajua wachati walizima data. Mtangazaji una ubaba hii. Ndio kunifanya kamjojo.
Yes. Masha, tuzungumzie kuhusiana na Rich Mitindo kwanza. Unaonaje kitu alichokifanya?
Kwanza kabisa mimi naweza nikampa pongezi toka nimjue Rich. Alikuwa na kiduka chake kiswaswadu kule nani makaburini sijui wapi. Lakini mimi na imani kwa hili atakuwa dajaki akili yake, sio akili yake Rich.
Kwa hicho alichokifanya sio akili ya Rich, ni ya Jackie.
Hapana, ni Jackie. Unajua sikiza nikwambie, mwanamke nyumbani anakuwa, yani mwanamke unajua ndio anapanga budget nyumbani. Mama yeye, yani mtu akishaitwa mama mwanamke, yani achana na hivyo vitu kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukamdharau mwanamke, lakini mwisho wa siku mwanamke ndo mama, yeye ndo atapanga budget, yeye ndo atapanga kila kitu, atakupa ushauri. Kwa sababu usitake kuniambia kama mwanamke sio mtu mzuri labda kwake au dada yake sio mtu mzuri. Alikuwa labda anawaza anapenda kufungua viswaswadu vyake. Sababu mimi namjua Licha na kiswaswadu kiko kule makaburini. Sasa na yani kwa yani njia ile ya makaburini, si unanielewa, Amerikani kule hivyo American chips. Lakini huenda labda alikuwa anataka achukue tena apeleke mabondeni au wapi. Huenda nani Jackie kampa idea hiyo. Umeona? Jamaa, kwani wewe unaitwa Rich Mitindo, kwani usio mwana mitindo wa suti? Kitu kama hiko.
Aha.
Kwa sababu kama Jackie angesema labda mfano angeamua yeye kufanya kitu chake kama yeye. Ambacho ni kibaya. Jackie kama angekuwa mpendi Rich, si angemsupport hivyo hivyo. Lakini anampenda, ndio maana yuko hapa, sababu hii ni hatua kubwa ujue. Ni kitu kikubwa, ofisi kubwa imependeza nzuri, kuna suti kali, kuna viatu ambavyo vya bei naona. Kwa hiyo kama kijana mwenzetu tunatakiwa tumpe hongera sana, kwa sababu vijana wadogo kama Rich kupambana kufikia hapa ni kitu kizuri. Yaani hakuna vijana wengi sana ni ving'asi unajua. Kwa hiyo tunaweza tukampa pongezi, Mwenyezi Mungu amjalie. Naweza nikasema Mungu amfungulie katika utafutaji wake na kipato chake kwa uwezo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo
Lakini pia unazungumziaje uhusiano? Unajua kuna Rich na Wolper wameonekana ni watu ambao kama wameboni na wanafanya kazi kwa kushirikiana sana. Hili wewe unalizungumziaje?
nalizungumzia nini Rich akujibu, kwa sababu watu wamekutana ni Wachaga wote. Unajua Wachaga ni wanapenda kutafuta, wanapenda watafutaji, yani wanakuanga watafutaji siku zote. Kwa hiyo wamekutana hapa ni kazi. Essential yangu hapo mapenzi utapata, lakini lazima hapo tena Jackie namjua Jackie anapenda hela. Au utamsikia essential yangu hapo mapenzi utapata, mtoto utapata, lakini kiukweli kabisa tutafute kwanza hela. Umeelewa? Au ni Wachaga, ni wapambanaji. Wote ni wafanya biashara. Naweza nikasema namuonea choyo Jackie kwa sababu amepata mwanamume ambaye ana akili. Umeelewa? Yeye ana ofisi yake na mume wake ana ofisi yake. Kwa hiyo anampambania kwa sababu ya maisha ya mtoto wao baadaye ya pili. Kitu kizuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Na tukiachana na hayo, Masha, ulishasema kwamba uliamuaga yani kutoweza kuvaa sidiria tuseme, lakini naona kama sasa hivi umeanza kuchange, umeamua kuvaa sidiria.
Kwa sababu nilikuwa natafuta solution ya maziwa yangu, nilitaka nijue haya maziwa nitaweka sehemu gani.
Aha.
Lakini kila ninavyoangalia nimeona kwa nini nisivae sidiria za kwa Nacharo, kwa sababu yanafanya maziwa yangu yanapendeza na kuwa vizuri. Alafu yani ni kitu cha ajabu sababu mimi sidiria yangu maziwa yangu yalikuwa yashashindikana, yani maziwa kama uganigwe, kama mzigo wa uganigwe unaujua?
Uganigwe.
Ehe.
Yaani ni mzimu ambao umeshindikana. Sasa mpaka nimepata sidiria size yangu, itabidi nimshukuru Mungu, ndio maana nikaamua kuvaa sidiria, nitafanya nini? Mashalo ndo ashaamua.
Masha, kwa kumalizia, unajua kuna watu wengi, kuna wasichana wengi walivyokuona huko Uturuki, wengi naona sasa hivi wana mapassport wanahangaika huku na huku, nao wakajaribu kutengeneza. Unajua kila kitu kina hasara na faida yake. Wewe naomba uelezee faida yake, lakini pia elezea hasara yake.
Kiukweli kabisa, mimi naona tu wameona kwa sababu mimi nimeenda Uturuki. Kwa hiyo wameona kama Masha labda atapendeza, atatuibia mabwana zetu. Kuna wachati wao wameona labda mimi nitawaibia. Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni choyo tu kutengeneza shape na wao. Lakini unaweza ukakata maziwa ukatengeneza mashape, mwisho wa siku wakawa wabaya. Wakabaki ni sura kama mimi naona makamjojo tu.
Kwa hiyo faida zake,
Wengine wanaenda kudanga huko Uturuki. Alafu sasa wachati wenyewe Uturuki wanatoa na yaani wachati wa huko ni wanatoa tu shilingi 100 ya nani ya Uturuki ambaye ni 15 ya huko.
kwa hizo ni hasara pia.
Inawezekana pia kawa hasara kwao.
Mimi naomba nikushukuru sana Masha.
Asante kabisa ndugu mtangazaji, ni mimi hapa Masha mpendwa wako, Masha Bipolar, Masha Kamjojo, niko kwa Ishi Mitindo leo. Mambo yako huko.
Unampa ujumbe gani sasa na Dr. Kumbuka? Ameshakuona
Dr. Kumbuka hapa sijamuona, lakini tukionana naona leo hapa ngumi zitalikwa. Kwa sababu nimekuja hapa kwa ajili yake. Nimempania, maana nikasema leo nitaenda hata Marekani kununua nguo. Na kweli nikachukua ndege kwenda na kurudi.
mpaka ukapendeza.
Mpaka nimependeza kama unavyoniona hapa. Miami store. Nasababisha.
Asante ndugu mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia vizuri Masha ameweza kuelezea safari yake ya Uturuki, lakini pia ameweza kuelezea operesheni yake na ameweza kuweka wazi kila kitu. Mimi naomba nikushukuru. Hapa tuko kwa Rich Mitindo kwenye duka lake ambalo amelifungua lipya, na bado tunaendelea kufanya interview na wasanii mbalimbali. Mimi ni Melda Mtema, nyuma ya kamera ni yule yule kaka yangu Amos.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152.
0 2.
Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152.
0 2.
Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.